Kufuatia adhabu zilizotolewa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kwa baadhi ya wabunge wa upinzani kwa madai ya kukiuka kanuni na kufanya vurugu bungeni, wabunge wote wa vyama hivyo wameazimia kutoshiriki tena vikao vyote vya bunge vilivyosalia mpaka mkutano wa 20 wa bunge utakapomalizika. Pamoja na hatua hiyo, wamemtaka Rais Kikwete kutosaini miswada ya sheria walioigomea kuwa sheria kamili kwa madai ya ukiukwaji mkubwa wa kanuni katika uwasilishwaji wake. Tupate taarifa kamili.
Tunamtaka Rais Kikwete kwa muda wa miezi michache aliyobakiza katika ofisi ya umma atafakari kwa kina, asisaini miswada hii kuwa sheria.
Ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Aikael Mbowe akizungumza na waandishi wa habari mkoani Dodoma na kuelezea adhima yao.
Sisi kama wabunge tunatokana na vyama vyetu katika umoja wa UKAWA, tumeshauriana na viongozi wengine katika umoja wetu, tukaona hatuna sababu ya kuendelea kuwepo kwenye kikao hiki cha bunge, kushiriki katika najisi ya taifa, kushiriki katika kutunga sheria ambazo zitakwenda kuwa na athari kubwa kwa Watanzania wote. Ni kwa misingi hiyo basi sisi wabunge wa UKAWA leo ndio siku yetu ya mwisho katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutaondoka kwenda Dar es Salaam kukutana na viongozi wa
Na hapa ni mnadhimu wa kambi ya upinzani ambaye pia ni waziri kivuli wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Tundu Lissu akivitaja baadhi ya vipengele vinavyodaiwa kukiukwa wakati wa uwasilishwaji wa miswada hiyo.
Kanuni inasema kila mswada wa sheria utatangazwa kwenye gazeti katika matoleo angalau mawili, kukiwa na kitambo kisichopungua siku 7 kamili kati ya toleo la kwanza na toleo la pili. Toleo la pili la miswada hii yote mitatu lilitolewa tarehe ngapi, kwenye gazeti la serikali nambari ngapi, la siku gani? Na hayo sio maneno ya Tundu Lissu, ni maneno ya kanuni ya 83 inayosema mswada wa serikali utahesabiwa kuwa umetangazwa mara ya pili endapo itatolewa taarifa katika gazeti inayotaja jina la mswada, nambari na tarehe ya gazeti ambapo mswada ulitangazwa mara ya kwanza.
Halikadhalika, wabunge hao wameendelea kulalamikia adhabu aliyopewa kwa madai ya kutofuatwa taratibu, huku suala la ushirikishwaji kwa upande wa Zanzibar pia likichomoza katika
Tolewa watu kwa kusimama kuomba mwongozo inahusu adhabu ya mtu ambaye alitakiwa athibitishe ukweli, Wenje na wengine wote waliotajwa kwa majina.
Na ukiuangalia mswada huu, neno Zanzibar limetajwa katika moja tu, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo Zanzibar imeshirikishwa katika suala zima la ukusanyaji wa mapato yanayotokana na gesi na mafuta.
Miswada inayolalamikiwa na wabunge wa upinzani na kusababisha malumbano bungeni yaliyofikia hatua ya kuligawa bunge ni pamoja na muswada wa sheria ya petroli, muswada wa sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta na gesi na muswada wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uchimbaji, yote ya mwaka 2015. Wabunge hao wamedai hakuna uharaka wowote wa kuwasilishwa miswada hiyo tena kwa hati ya dharura na kutaka isubiri bunge lijalo ilijadiliwe na kupitishwa kwa nafasi kwa maslahi ya wananchi na vizazi vijavyo. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.